Kuileta Cliff Oruko. Mimina ndani, Oruko anakataa. Isa Rashid Lumumba, Chris Opondo yupo onside. Ni nafasi amekosa Osoro. Na kulia kule Felix Otieno, Joseph Ochieng Kajos amemega upendo kulia kwake Yakin Modeli, tiririka tiriri Yakin, leta ndani huku, wameponea bado. Boniface Muchiri amekataa Brando. Narudi tena pembeni, Yakin anaingia ndani, Joseph Ochieng Muchiri, Afande Muchiri BM10. Boniface Muchiri anasema ulinzi daima. Mara ya mwisho alifunga yeye ndani ya Ulinzi Complex, anafunga tena ndani ya ardhi ya nyumbani. Mashabiki wameipenda. Evans Malo Ochieng ana nafasi na muda. Malo amefanya maamuzi, imekubali. Evans Ochieng umegonga mwamba. Evans Ochieng Malo Chi Boniface Muchiri. Muchiri Muchiri, oh! Imemaliziwa kwa ubora na Meshack Karani Makoha. Free kick nyingine yake Muchiri imezalisha goli, amefunga goli Meshack Karani. Hey. Muchiri analeta ndani, Muchiri cheza kule, kichwa kama teke la punda, amefunga goli Amatton Samunya. Ni siku ya magoli. Danston Nyaudo, set play nyingine tena, Boniface Muchiri moja kwa moja anamalizia kwa kichwa Amatton Samunya. Birgen na amepewa kitambara kile cha unaodha, amefanya overlapping run nzuri Felix Otieno, leta ndani Otieno anao ni Joseph Ochieng Kajos. Walisema matatu hayatoshi, wanatafuta goli la nne. Lake la kwanza alifunga ndani ya complex, lake la pili ndani ya Ulinzi Stars anaifunga ndani ya complex. Ulinzi Stars ya vijana inalipa. Coach, imemalizika kwa magoli 4-0. Sio jinsi ulivyotarajia mchezo uende. Pengine leo makosa yamefanyika ndiyo, lakini unazungumzaje mchezo wenyewe?
Mchezo wenyewe umekuwa safi honestly, ukiangalia vile Ulinzi wamecheza. Ulinzi naweza sema wamecapitalize na makosa tumefanya leo. Wamekuwa clinical hapo mbele, kila chance walikuwa unapata net inatingika. Kitu ingine naweza laumu pia wenye wanapanga hizi fixture. Umecheza na Gor Mahia, baada ya siku 2 umewekewa game. Hii timu tumecheza nao hawakucheza ile siku tulicheza. Una expect tupata nini? Haya, tumecheza juzi na Shabana. Baada ya mechi 2 unawekewa mechi, baada ya mechi nyingine unawekewa mechi. Ni ngumu. Waangalie pia wachezaji. Wasipange tu fixture ati nini kugonganisha tu matimu. Waangalie hii timu nyingine ilicheza lini. Unaona sisi tumecheza baada ya siku 2 unapewa mechi. Hao walicheza siku gani? Hao walikuwa na karibu na 4 days za kurecover, sisi tulikuwa na 2 days na tunacheza the same league. Vitu zingine pia lazima waangalie wenye wanapanga hizi fixture.
Kweli na ndio mmedefend jinsi mlivyo defend, huenda uchovu umechangia kwa magoli yote manne, na sasa mnaenda kujipanga tena coach, bado mechi tano, Talanta bado inayo nafasi.
Nafasi tuko nayo. Tutajipanga na niko na imani Talanta iko na nafasi na tutabaki kwa ligi na tena kwa nafasi nzuri.
Asante sana coach, na nakutakia kila laheri. 3 points, 4 goals for the first time in the season.
Hard work pays. That is what we say in the military. And you never say die. We've been working so much on our defense, especially our defensive organization, and we've been working so much on our finishing. Eventually now it is beginning to pay.
It is beginning to pay. I'm even happy for Karani for the first time. He has been looking for goals, for goals. For the first time, he got an easy goal and he made sure he scored. So I think that is going to rejuvenate him more.
And there's something you did in the midfield. You are winning all the second balls, and it was easy for you guys to now build up from the midfield up front. Was that the secret to win all the first and the second balls in the middle of the park?
We knew this is a very good team on one-on-one, and therefore we were more than sure that if we deny them in the midfield, we were going to get the cut above them. So we worked so much on our midfield, on our second balls, and we also made sure that there were no balls which were coming from the midfield, because Talanta, you give them a chance on their flanks.